Now I got something for you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Mariam uko? Halo?
Eh?
Makaa amekutilia kwenye mfuko. Mfuko wako mle nilikutilia mimi kila kitu.
Sasa huyu kiti je?
Hebu mwimbie.
Happy birthday to you.
Njoo huku huku. Mariam, njoo huku huku. Aje huku. Namuona babake. Njoo Mariam. Huku. Daddy. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Unaona tu kama
Angalia huku huku huku. Huku picha.
angalia picha.
Inuka inuka sasa.
Sasa hivi tutakuja na wewe.
Eh.
Okay, Aziza, sasa mimi nimekuwa tena.
You make a right on Alcoa. Right.
Tazama.
Yeah.
Tazama.
Kwa hiyo hapo uko kwenye Facebook Boulevard, si ndio? Au uko wapi?
Kwa.
No, make a right. Uko Georgia na nini sasa hivi?
Nenda na gari yako wewe tu.
Hey, baby.
Anaambia ufungua
Naijua Spring. So uko Georgia na Spring sasa hivi, si ndio?
Twende kwenye gari.
Georgia na Spring, so you have to come up
There's no one
Tazama huku kubwa kiti.
Georgia na Spring, Georgia. Okay, keep going down. Nenda kama unakwenda nani? Kama unakwenda Holy Cross.
Njoo kae kwenye gari.
Yeah, nenda kama unakwenda Holy Cross and then you make a right on Alcoa.
Sasa
Unaona?
Anjo.
oh.
Mariam anakuja.
Ehe, make a right on Alcoa.
Anjo.
Unaona? Ukisha make a right on Alcoa, uta make a left on Lambert. Kama nilivyokuambia saa zile. You should be good.
Kaa.
Ah. Haina noma ndugu yangu. Haina noma. Haya, asante. Haya. My man Alex.
Yeah, what's up, bro?
What's going on, my brother? See my little girl, man.
Nothing much. Yeah, she's kind of scared.
Siku yake ya kuzaliwa leo. Hello.
Oh, that's what's up.
Hello.
Hebu tusaidie kiti.
Yeah, what's up, bro?
Yeah, peace, man.
Mambo vipi?
Poa kabisa,
Babu
Tunachukua gari
inakuwaje?
kubwa.
moja.
Hello, poa.
Safi sana. Naona unawakilisha au vipi?
Bwana fanyeni jamani. Hello. Yeah, represent, man. AJ my nigga.
That's right.
Twende. Jamii. Come and help us. Mbona hujatoa kanzu?
Lakini nahisi kabisa kwamba huyu sio yule ambaye anamjua mimi.
Wanasoma kule ndani mambo yao yani, wote kaa tu nje. Mimi nataka niwashuti tu wakati wanasoma soma. Their own religion.
Juu imepanda nyusi njema vimepita, kope nyingi zimetanda kwenye macho ya Nabii, kope nyingi zimetanda ya Nabii, macho meupe makubwa na wekundu haba haba, ili kuzidi haiba na kupendeza Nabia, meno yake nzuri mno Nabia, na nywele nyeusi sana, mzuri akizichana na ndevu akizikuna, mrembo kweli Nabia, rangi yake ni mweupe ila si mweupe pepe, rangi yake ni mweupe ila si mweupe pepe, alikuwa na weupe wenyewe kundu Nabia, alikuwa na weupe wenyewe kundu. Rabbi Mola msalie, rehema zimshukie, na jaha mzidishie, kipenzi chako Nabi. Athumani na Umari, Ali nduguye Nabia, nasi tupe yalo mema leo na kesho kiyama, nasi tupe yalo mema kwa jaha yako Nabia, sote tupate salama jaha yako sote tupate salama kwa jaha yako Nabia. Amin. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi sallallahu alayhi.
تعالى إبراز حقيقته المحمدية. وبعد أخذه إلى مقره من صدقة آمنة الزهرية، وخص وصب كل صب لحبوب النسيم صبا،
اللهم صل وسلم عليه.
وكسيت الأرض بعد توجت بها من النبات حللا سندسيا،
حلال السندسية صلى الله عليه.
وأعلت الثمار كل دابة لقريش بكسرة الأسن وأصناف على الوجوه والأفواه.
اللهم صل وسلم عليه.
وتباشرت الوحوش المشارق المغارب،
صلى الله عليه.
وأحدثت العوالم من السرور كأس الريان الجمالي، وتألقت الكهانة
ورهبت الرهبانية صلى الله عليه.
وأرج بخبره كل قبر القبور وفي حلى حسن
اللهم
يا إنني قد أمرت بسيد وخير البرية.
العالمين صلى الله عليك يا حبيب صلى عليك صلوات الله عليك يا رسول الله هدينا لزيارة القاصدين منك نرتجو شفاعة عند رب العالمين. يا الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله على. مرحبا مرحبا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا يا رسول الله، أهلا مرحبا بك، إن بك نسعد، مرحبا مرحبا يا
مع الزبرا وتعم جمال هذا من خزائن. اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومزيا، ولكل راج ما أمله فيك رجاء. وقد سألناك رجينا مواهبك اللدنيا، فأعطك لنا ما منك رجونا. اللهم آمن روعات واصلح الرعاة والرعية، وأعظم الأجر لمن جعل هذا الخير في هذا اليوم وأجرا. اللهم اجعل هذه بلادة وسائر بلاد الإسلام آمنة رخية، واسقنا غيثا يعم نسيان سيم سبسبا وربا. واغفر لناس هذه البرود المحبرة المولدية، سيدنا جعفر من إلى البرزنج نسبته ومنتمى، وغرقها وكاتبها وقبل لتجلي إلى الحقيقة الكلية، وعلى آله وصحبه. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد.
بنية القبول وإلى حضرة النبي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم كرام الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم، وأستعيذك مما استعاذك منه نبيك محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب المسيح الدجال. اللهم إنا على شكرك حسن عبادتك، اللهم إني على ذكرك شكرك حسن عبادتك. ما لا سهل إلا على وأنت تجحدنا السهل إذا شئت السهل، واجعل كل أمورنا سهلا. ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعوذ بك من شر كل شر إنك على كل شيء قدير. اللهم أعوذ بك من علم لا ينفع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. ولا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. واجعل أمورنا سهلا. يا عالم السر منا لا تحتك ستر عنا، وعافنا واعف عنا، وكلنا حيث كنا. اللهم هدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما، فإنه لا تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد ما قضيت. أستغفرك من الذنوب والخطايا وأتوب إليك. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن خاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن خاتمة. يا الله بها رب العالمين. Inshallah mtoto mzuri akiwa wazee wake, walimu wake, majirani, inshallah.
Dini ni kupeana nasiha. Kwa kuwa leo tumekusanyika hapa kusherehekea moja katika alama za uungu. Alama za uungu ni kuumba, na leo alhamdulillah uumbo wa Mwenyezi Mungu umetimia mwaka mmoja kwa Bi Mariam, na leo tumekusanyika hapa kushangilia kwa kuzaliwa kwake Bi Mariam. Hii ni moja katika neema ya Mwenyezi Mungu ambayo ametuletea binadamu, na neema hii inapoletwa lazima imekuja na responsibilities, imekuja na majukumu. Moja katika majukumu ambayo binadamu anapopewa neema hii amelazimika kuhakikisha mtoto analelewa kutokana na vile Mwenyezi Mungu ambavyo ameridhia mtoto alelewe. Na mtoto naye kwa kulelewa vizuri, na yeye amepewa wajibu wake pia kwa mzazi wake. Mwenyezi Mungu anasema waqadha billah wa bil walidaini ihsana, yani waqadha billahi waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mwenyezi Mungu baada ya kuleta aya ya kuwa tumwabudu yeye, alafu akatuambia na tufanyie wema wazazi wawili. Sasa ili hili la kufanyia wema wazazi wawili lipatikane, tunabidi turudi nyuma kwanza. Vipi tuweze kuwafanyia wema wazazi wawili? Lazima kwanza sisi wenyewe tunatakiwa tuwafanyie wema wazazi wawili, tuwe tumelelewa katika misingi ile ambayo ya Kiislamu, misingi ambayo Mwenyezi Mungu ameridhia, ili tujue wajibu wetu wakati tutapofika. Mwenyezi Mungu ameleta aya nyingi kwenye Qur'ani kuonyesha umuhimu wa kizazi. Wakati Zakaria amemlea Mariam, kutokana na Mariam mambo yake mazuri aliyokuwa akiyafanya, akafanya wivu, sio wivu mbaya, wivu wa kuwa na yeye anataka mtoto wake mwenyewe, amemlea tu Mariam, lakini sasa anamtaka wake yeye mwenyewe, na akamuomba Mwenyezi Mungu, Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Zakaria anamuomba Mwenyezi Mungu, nipe kutokana na wewe Mungu wangu kiumbe au kizazi, sio kizazi tu, tayyiba, kizazi kilicho kizuri. Sasa na leo sisi alhamdulillah tumepewa vizazi, kwa hiyo lazima vizazi vyetu tujitahidi viwe vizuri, bila ya kuhangaika, tukawafundisha watoto wetu, tuwafundishe katika elimu zote za kutafuta maisha, lakini vile vile na kujitafutia wao wenyewe akhera yao Pia na kuwaombea dua wazazi wao, kwa sababu hii ni amri ambayo Mwenyezi Mungu ameleta. Watoto waombee dua wazazi wao. Na Mwenyezi Mungu katika kitu kikubwa alichokiweka kwa binadamu, anapokufa mambo yake yote yanakatika. Huandikiwi tena wewe thawabu wala huandikiwi dhambi, lakini mambo matatu yataendelea kukuandikia wewe thawabu na dhambi. Idha mata ibn Adam, Mtume anasema anqatu amaluhu illa min thalatha: sadaqatu jariya, ilmu yantafa bih, wa waladu salih yad'una. Leo tutakusudia kile cha tatu. Mwenyezi Mtume anasema binadamu anapofariki amali zake zote zinakatika. Yaani haandikiwi tena dhambi, haandikiwi tena thawabu, anaandikiwa dhambi kwa yale aliyofanya wakati uhai, lakini isipokuwa mambo matatu. Akitoa charity ambayo inaendelea, umejenga madras, umejenga hospitali, umepandisha mti ambao watu wananufaika na matunda au kivuli, umejenga kisima, this is sadaqatu jariya. Ya pili, umefundisha elimu ambayo watu itawasaidia katika maisha yao, ama ya dini ama ya kidunia, lakini ambayo ina manufaa kwa watu. Hata ukifariki ile elimu yako kama inatumika, watu watazidi kupata faida na wewe utazidi kuandikiwa thawabu. Na la tatu anatuambia mtoto mzuri ambaye atakaa chini akamwombea Mungu mzazi wake. Sasa tumeonyeshwa kuwa umuhimu gani wa kizazi. Kizazi kina umuhimu. Bila kuwafundisha watoto wetu watapata tabu, vile vile hawatoweza kutusaidia sisi wakati tunahitaji. Tumeondoka katika dunia hii, tunahitaji dua. Dua nzuri ni dua ya mtoto ambayo anampelekea mzazi wake. Kwa hiyo narudia tena, lazima tujitahidi kuwafundisha watoto elimu zote, elimu za kutafuta riziki na elimu ya kumjua Mola wao na kuijua dini yake, ili aweze kuishi vizuri, vile vile aweze kumuombea mzazi wake wakati atapoondoka. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe uwezo wa kuwazingatia yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea. Mwenyezi Mungu awape vizazi vyetu viwe vizazi tayyiba, awafundishe yale ambayo yeye ameridhia na awakataze yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyachukia. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir lana warhamna warda anna wa taqabbal minna wa adkhilna aljanna wa najjina minan nar. Ati nufusana taqwaha wa zakkiha khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Labda tumpewe baba mtoto atuambie mawili matatu kwa kushukuruni kwa kuhudhuria katika sherehe ya mtoto wake. Asante aje.
Yeah, this way.
Elewa.
Can't you move? Stop doing that, boy.
Tuendelee.
Anybody want Hawaiian? We have chicken and pineapple. You want a Hawaiian pizza?
Shida sana.
Nimekuona kapita datu. Umenya umetizama jicho.
Wanangu wengine watakwenda makazini.
That's Jamil, right? Who's Jamil? Okay, it's okay. You can put it on. It's okay. It's okay. I got it. Wait. Hey, the birthday girl is almost here. We gotta have our hats on. Let's have our hats on, everybody.
Happy birthday, girl.
Everybody.
Mommy. That's what you right there, mommy.
Okay. The birthday girl's gonna be here with his brother. With her brother. That's okay. All right, here we go. We're gonna sing the birthday song. One, on a count of three, everybody, listen up, pay attention. On a count of three, we're gonna sing happy birthday to Mariam, okay? 1, 2, 3.
Happy birthday to you.
All right, kids. Now Mariam is gonna cut her cake. Jamil is gonna.
I'm too shy.
Our brother Jamil is gonna help her cut the cake. All right, come on.
Okay, let me help you, Jaden.
Listen, kids, you gotta be quiet. Shh. Kids, listen, you gotta be quiet. If you want, mommy, mama, you gotta be quiet. Here we go.
You know it's a knife, Mark.
Jamil, be careful with the knife, okay? Now cut a little piece of cake for your sister.
I only do it when it's got 1,000 people.
Okay, there's Mariam's mom cutting the cake. And mommy's gonna give it to the birthday girl. Yay! Come on, make a good nice face now. Oh no. There we go. All right.
Yeah, you're playing. My turn.
So now, what do we say to Auntie and Uncle? We have to say thank you, Auntie and Uncle, for inviting us. 1, 2, 3.
Down. That's what I'm looking for. So take a deep breath. I like you all now. Listen, kids, listen, listen, listen. This is what happened. Remember when we sang Happy Birthday the first time? We're supposed to go on camera so everybody can watch us on Fox 5. Yes. So the Fox 5 in the world can see us on Fox 5 News. We're going to sing Happy Birthday one more time, okay? Now they got it. So as I told you, I don't want you moving around. So I want to give you something. So stay right where you are. If you want cake,